Mtu anaweza akawa na magaga tu, lakini ikawa sababu inayotosha kuelezea kwamba huyu mwanamke anaweza akawa hata uzazi wake unamsumbua. Kuwa na magaga ni dalili ya insulin resistance. Mambo ya insulin resistance huwa yanatokea mara nyingi kwa watu ambao wanakuwa na changamoto ya polycystic ovarian syndrome ama PCOS, ambao ni ugonjwa ambapo mwanamke anakuwa anatengeneza homoni nyingi za kiume, anakuwa anatengeneza homoni nyingi za maziwa, anakuwa na viwango vya juu vya sukari mwilini, hapevushi mayai, na huyu mwanamke anakuwa na changamoto ya kuwa na vivimbe vidogo vidogo kwenye mayai. Kwa hiyo anayekuwa na PCOS anakuwa na hizo dalili za insulin resistance pamoja na dalili zingine zingine. Kwa hiyo atakuwa na magaga, atakuwa na uzito kupitiliza, atakuwa na chunusi nyingi, anatoka sunzua usoni, period zake zinakuwa hazieleweki, anaweza kakata miezi 9 hajaziona period. Anakuwa anapata maumivu makali ya tumbo chini ya kitovu, ambao tukienda kumfanyia vipimo ndo tunamkuta kwenye ultrasound anakuwa na hivyo vipolycyst. Lakini hata hivyo huyu mwanamke anakuwa kubeba ujauzito ni vigumu, hawezi kuzaa huyu mwanamke. Kwa hiyo magaga tu inaweza ikawa ni dalili kwamba huyu mwanamke ana utasa. Namba za simu ziko hapo, tuwasiliane kupitia hizo namba za simu kama utakuwa na shida binafsi.